Kuwa nao kutoka ukanyage Latter Church, upako wenye utabeba kwa hii 3½ years, hata ukiweka upako wote wenye umebeba kutoka uokokee wapi mpaka leo, huo upako hautaweza kulinganishwa na upako wenye mtu anaenda kupata in this span of 3½ years.
Amen.
Hata kama ulikuwa kanisa gani sitaki kujua, lakini chenye watu wanaenda kupata hapa, kuna waimbaji wenye wataenda kupokea tu neema in this 3½ years.
Amen.
Huko mbele sijui, lakini 3½ years. Ah, mama ananipata. Kuna kitu Mungu ameniambia anataka kutenda tu. Kuna sauti imesema, na hiyo sauti lazima uisikie. Kuna wale wameanza kuisikia kwa 3½ years.
Amen.
Watu wametoka kwa utoto kwa 3½ years. Mtu akisimama hapa akiangalia mtu kata noba nokhupura bikhokho, bikhokho inakauka inatoka tu yenyewe, inakaushwa tu inatoka. Kuna watu wakiangaliwa, hata kama kuna uchawi, huo uchawi unaisha tu. Haleluya! Maana kuna watu wanakuwa na roho, roho ambaye ana detect, roho ambaye ana scan. Unaingia mahali unaskaniwa, roho ana scan, anakuangalia tu, ana detect, naona kuna ugonjwa hapo kwa upande wako, mkono wako wa kulia wa kushoto, kuna kifua hapo, unaumia, unachoka. Kuna mtu hapo, mtu ambaye anaumwa kwa mkono wake wa kushoto, kifua hapa upande wa matiti inauma ndani, na huwa inauma, wakati mwingine inatulia, wakati mwingine inauma sana. Wewe ndiye naongea na wewe, roho wa Mungu ana detect hiyo kifua inatangaziwa ya kwamba ipone.
Amen.
Hiyo kifua kinatangaziwa kipone. Natangaza leo hii kuanzia sasa, yeyote atakaye kanyaga hapa akiwa mgonjwa, aingie hapa na ponee hapa, aingie hapa na afunguliwe hapa, aingie hapa na inuliwe hapa, maana Farao amenyeta vya kutosha.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nebukadneza, Biblia inasema akaambiwa, sikia wewe Nebukadneza, utaenda kula nyasi. Na wakati anaambiwa utaenda kula nyasi, Biblia imenifurahisha, inasema immediately, immediately, mara hiyo Nebukadneza akaanza, akatoka, akaona nguo hazifai. Nebukadneza anaona nguo hazifai, ni kama wazimu, lakini anakuwa na mfalme leo. Mfalme leo akili yake si mzuri, anaweza kutoa nguo. Ni kwa sababu gani? Kwa palace hakukaliki, na chenye kinafanya palace hakukaliki ni sauti inafanya palace hakukaliki. Yohana aliangalia kuona sauti, kumbe hiyo sauti ina mtu, ina mwenyewe. Sauti ni ya a son of God, na hiyo sauti hata kuna mwenye alisikiako baada ya kusikia sauti ya shetani, Adam and Eve wakasikiako sauti ya Mungu, Mungu akitembea baada ya kusikia sauti ya shetani. Kumbe Mungu anaweza kutoa sauti na ukose kuona huyo Mungu, lakini sauti yake ikijaa palace, mfalme anatoka palace. Kuna sauti inaenda kujaa tu mahali, na ikijaa haujaiona mchawi.